Vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo. Kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe, umetukuka, umeinuliwa, ewe Bwana. Vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo. Kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe, umetukuka, umeinuliwa, ewe Bwana. Kweli wewe, kweli wewe wastahili, juu sana. Oh. Nikitazama matendo yako na nguvu zako wewe, yadhihirika machoni mwangu, wengine wote ni miungu. Uumbaji wako waonyesha hekima yako wewe, watukuzwa kati ya mataifa milele Bwana.
Zerubabeli.
Nikitazama.
Read the book of Zechariah, you'll hear much about Zerubbabel.
Ukisoma kitabu cha Zekaria utakuta sana kuhusu Zerubabeli.
About 50,000 Jewish came back to their native land through Zerubbabel.
Kama Waibrania tangia 50,000 walikuja wakiongozwa na Zerubabeli.
That group had one theme.
Kundi hilo lilikuwa na mwongozo mmoja.
When they were restored, they were to rebuild the temple which was destroyed when they were taken to exile.
Waliporudi walitengeneza na kurekebisha hekalu iliyokuwa imeharibiwa.
The second group was led by Ezra.
Kundi la pili liliongozwa na Ezra.
About 5,000 people came back to their land.
Kama watu 5,000 walirudi.
So if you read the book of Ezra, he will be telling you how that people migrated from exile back there and how they settled.
Ukisoma kitabu cha Ezra utakuta watu hawa walikotoka nchi ya matekwa mpaka wakafika,
And they only had one theme.
na walikuwa na mwongozo mmoja tu,
That was to purify the Israelites in worship.
na hiyo ilikuwa kuwasafisha wana wa Israeli katika kuabudu,
And also to beautify the temple.
na pia kuna nadhifisha hekalu.
Now the third group was led by Nehemiah.
Kundi la tatu liliongozwa naye Nehemia.
About 42,000 people migrated.
Watu kama 42,000 walitembea katika kundi hili.
Nehemiah was also a civil ruler.
Nehemia pia alikuwa kiongozi.
Hallelujah.
Amen.
Now, the time of Nehemiah, their theme was to rebuild the wall of Jerusalem.
Wakati wa Nehemia, kazi yao kubwa ilikuwa kujenga kuta za Yerusalemu.
So, at that time is when now Prophet Malachi now prophesied.
Wakati huu ndio Malaki pia anatabiri.
I hope we are together in that now.
Na natumai sasa tuko pamoja.
So you can figure out where Malachi is coming in.
Sasa unaweza angalia mahali Malaki anafikia.
In post-exilic writings.
Anakuja wakati ambapo mateka wamerudi.
Hallelujah.
Amen.
Now, the book of Malachi has been divided into various chapters.
Kitabu cha Malaki kimegawanywa katika malango tofauti.
Each chapter has got a theme or two that the Malachi is explaining about.
Kila lango lina mwongozo mmoja ama mawili ambalo Malaki anazungumzia.
Now, chapter 1, because we are given the course outline.
Mlango wa kwanza, kwa sababu tulipewa mambo ambayo tutazungumzia.
I hope you are given the course outline. Now, chapter 1, we are going to look at the first oracle that Malachi is talking about.
Tulipewa mambo ambayo tutazungumzia. Aya ya kwanza tunaangalia mambo ambayo Malaki amezungumzia.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
So an oracle is a threatening message,
Ujumbe huu ama oracle ni ujumbe ambao unaogofya,
a burden that has is heavy in the heart of God.
na mzigo ambao uko katika moyo wa Mungu,
And he is depositing it in a prophet.
na Mungu anauleta ama kuiweka katika nabii.
So we are going to see these oracles and the Lord is going to bless us.
Tutaangalia jumbe hizi na Mungu atatubariki.
Malachi chapter 1 verse 1, the Bible says,
Malaki 1:1 Biblia inasema,
the burden of the word of the Lord Israel by Malachi.
ufunuo wa neno la Bwana kwa Israeli kwa mkono wa Malaki.
Hallelujah.
Amen.
Now, verse 2, the Bible says, I have loved you.
Mstari wa pili, nimewapenda ninyi.
Now, Malachi receives a message from the Lord.
Malaki anapokea ujumbe kutoka kwa Mungu,
And the first thing that the Lord talks to Malachi
na jambo la kwanza ambalo Mungu anazungumzia Malaki
is that tell these people, I loved you.
ni kuambia ya kwamba ambia watu hawa niliwapenda.
We need to ask ourselves, why is God starting by such a phrase?
Ni vyema tujiulize, Mungu anaanza kwa ujumbe huu namna gani?
Bible says, I have loved you, says the Lord.
Biblia inasema niliwapenda nyinyi, Bwana asema,
Yet you say,
lakini nyinyi mwasema
in what ways have you loved us?
umetupendaje?
Was not Esau Jacob's brother,
Je, Esau siye ndugu yake Yakobo?
says the Lord?
Asema Bwana,
Yet Jacob I have loved,
ila nilimpenda Yakobo,
and Esau I hated.
bali Esau nimemchukia.
Now, what brings God to this content?
Nini inaleta Mungu kwa mambo haya?
Tuko pamoja? Kenye kinafanya Mungu sasa arudi in the book of Genesis, aanze kusema, Esau I hated and Jacob loved.
Kile kinachomfanya Mungu arudi nyuma na aseme Esau nilimchukia na Yakobo nikampenda,
It's because the children of Israel,
ni kwa sababu wana wa Israeli
they had forgotten that the Lord loves them.
walisahau ya kwamba Mungu anawapenda,
And now they were even asking, in what ways, Lord, do you say that you love us?
na wanajiuliza na wanauliza, Mungu unasema unatupenda aje?
There are 7 questions that the children of Israel asked the Lord.
Kuna maswali 7 ambayo wana Israeli wanauliza.
Let us write them down. Question number 1 is, in what ways have you loved us?
Swali la kwanza, unatupendaje?
In what ways?
Ni njia zipi zinaonyesha upendo wako?
Question number 2 that the children of Israel asked, in what ways have we despised your name?
Swali la pili, ni njia zipi ambazo tumekosea heshima jina lako?
That is in Malachi 1 verse 6.
Malaki 1:6.
Question number 3 that they asked,
Swali la tatu ambalo wanauliza,
in what ways have we defiled you?
ni njia zipi ambazo tumekutia, tumekunajisi?
That is Malachi 1 verse 7.
Malaki 1:7.
Question number 4 that they asked they asked the Lord, in what ways have we wavered from you?
Swali la nne ambalo wanauliza Mungu, ni njia zipi ambazo tumeondoka katika njia zako?
That is Malachi 2:17.
Malaki 2:17.
Question number 5 that they asked the Lord, in what ways have we robbed you?
Swali hilo lingine, ni njia zipi tumekunyang'anya?
In what ways?
Ni kwa njia zipi?
Malachi 3:8.
Malaki 3:4-8.
Question number 6 that they asked the Lord, in what way shall we return to you?
Swali la sita, ni njia zipi ambazo tutatumia kukurejea?
That is Malachi 3:7.
Malaki 3:7.
And the last question that they asked the Lord was, in what ways have we spoken against you?
Swali la mwisho, ni njia zipi ama ni namna gani tumezungumza kinyume na wewe?
Now, the reason as to why the children of Israel asked the Lord these questions,
Sababu ambayo Wanaisraeli wanauliza Mungu maswali haya
it is because they were in doubt.
ni kwa sababu walikuwa na shaka.
Because now it's like asking your spouse, for those who are married, do you love me? You know you are in doubt.
Ni kama kuuliza mpendwa wako kwa wale ambao wameoana, ni kama haujui, una shaka kama anakupenda,
Or those who are planning to do that.
ama wale ambao wanajipanga kufanya vile.
Uko na mchumba lakini kila mara unamuuliza, do you love me? You know you are in doubt.
Uko na mchumba lakini saa zote unamuuliza, wewe unanipenda kweli?
The same case happened to the Israelites.
Wana wa Israeli pia ikawatendekea vile.
They were asking God, God unasema unatupenda. In what ways?
Wanauliza Mungu, wewe unasema unatupenda kwa njia zipi?
How can you say that you love us yet we are exiled for 400 years?
Unaweza sema unatupenda vipi na tumekuwa matekwa?
You know, have you been in such a position whereby you have been squeezed somewhere?
Je, unaweza kuwa katika sehemu ambayo umefinyika katika mahali
You are almost asking the Lord the same question that the children of Israel asked Jesus.
na karibu uulize Mungu maswali ambayo Wanaisraeli wanamuuliza?
Ati Mungu unasema unanipenda saa hii niko seli.
Ũkoria Ngai atĩ rĩu nĩ ũnyendete na rĩu thĩinĩ.
Hallelujah.
Amen.
Mungu unasema unanipenda,
Ngai nĩ atĩ nĩ ũnyendete na nĩkĩ kĩratũma ngerere maũndũ maya?
lakini mbona napitia haya? That was the question that the children of Israel were asking the Lord.
Hilo ndilo swali ambalo maswali ambayo Wanaisraeli wanauliza.
How can you prove that you loved us?
Unaweza onyeshaje unatupenda
Yet you have been exiled for those years.
na bali tumekuwa katika matekwa?
Na Mungu anawaambia, okay, sitaki kusema mambo mingi.
Nake Ngai akamera ndikwenda kuga maũndũ maingĩ.
Esau I hated, Jacob I loved.
Esau nikamchukia, Yakobo nikampenda.
That is to tell them, you never chose me, but I decided to choose you.
Hiyo ni kuambia hamkunichagua, mimi ndiye niliyewachagua.
Bwana Yesu apewe utukufu.
Amina.
The same case, we never chose him, but he chose us.
Vile vile hatukumchagua yeye, ndiye aliyetuchagua
Before the foundations of the earth were laid.
kabla ya misingi ya dunia kujengwa.
Hallelujah.
Bwana apewe sifa.
So he knows.
Kwa hivyo anajua
God never receives a newspaper in heaven
Mungu hapokei matangazo kule mbinguni ama mambo yanayotujia kwa sasa
or breaking news that the Church of Remnant or somebody is passing through a difficult situation.
ya kwamba kanisa la Remnant ama kuna mtu anapitia hali ngumu.
He is always aware.
Yeye anajua wakati wote.
In fact, the scripture says, the book of Psalms,
Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi,
that even before you conceive a thought,
kabla hujafikiria jambo,
God always knows that you are just about to think about this and the outcomes. He sees the end from the beginning.
Mungu anajua mambo ambayo unatarajia kufikiria.
Hallelujah.
Amen.
So that's why he is telling the children of Israel, you're asking me how I love you.
Ndio maana anawauliza Wanaisraeli, mnaniuliza nawapenda vipi?
But even though I may not be able to prove that Jacob I loved, but Esau I hated.
Lakini hata kama sitawaonyesha, lakini Esau nikamchukia, Yakobo nikampenda.
Because it is upon me to choose.
Kwa sababu ni mimi nichague.
Hallelujah.
Amen.
Thank God you've been chosen of him.
Tunashukuru Mungu kwa sababu tumechaguliwa na yeye.
Hallelujah. The reason as to why, number two, that the children of Israel asked the Lord these questions
Amen. Sababu ya pili Wanaisraeli wanauliza Mungu maswali haya
is because they were discouraged.
ni kwa sababu walikuwa wamekoseshwa nguvu.
They were discouraged.
Hawakuwa na nguvu.
You've been exiled for all those years.
Wamekuwa mateka kwa miaka hiyo yote.
You've been crying to the Lord for the help.
Ukililia Mungu kwa msaada,
Okay, by a chance you are restored.
alafu umerejeshwa.
And now you feel discouraged. Where was God?
Mungu amekuwa wapi miaka hii yote?
Have you been into a position whereby you're asking, where was God?
Unaweza kuwa ulipitia katika hali unauliza Mungu ulikuwa wapi?
Sometimes Job was squeezed.
Wakati mwingine Ayubu akafinyika.
He was squeezed.
Ayubu akafinywa.
He was receiving a news after the other.
Alikuwa anapokea ujumbe wa dharura baada ya mwingine.
Breaking news. Breaking news.
Ujumbe wa dharura.
Until the wife was so royal to him.
Mpaka bibi yake akakuwa loyo sana kwake.
Anamwambia vile naona hapa hakuna hope.
Anamwangalia, wewe unaona hapa hakuna matumaini.
You always claim of the righteousness of him who called you, but see how things has been.
Wewe unasema ati vile yeye ni mkuu ana utakatifu, ona vile mambo yalivyo.
Trouble sometimes comes and they squeeze us.
Shida zinakuja na zinatufinya sana sana.
But shall we be discouraged and start asking God questions?
Lakini tutaanza kuuliza Mungu maswali.
Paul says we have been hardly pressed but not crushed.
Paulo anasema tumefinywa lakini hatujavunjika.
Struck down but not destroyed.
Tumeanguka lakini hatujaharibika.
Hallelujah.
Amen.
I was sharing a testimony with somebody yesterday.
Nilikuwa nasema na mtu jana.
Nikamwambia sasa kwa sababu umekuwa seli sasa unaweza andika kama Paulo.
Ngamwira tondu riu urakĩrĩ thĩinĩ ũhingĩrĩtwo rĩu no wandĩke ta Paulo.
Yes, here he spent 2 hours in cell yesterday.
Alikaa masaa mawili kwa seli jana.
Hallelujah.
Amen.
Now he can say like Paul,
Na sasa anaweza zungumza kama Paulo.
imprisonment, I have been there.
Hata katika gereza nimekuwa pale,
But I have not seen the Lord forsaking his own.
lakini sijaona Mungu akiachilia watu wake.
Because he is here, so he was not forsaken.
Hakuachiliwa na Mungu ako hapa.
Hallelujah. So sometimes we are hardly pressed.
Kuna wakati mwingine tunafinyika na mambo,
But shall we go to an extent of asking God such questions?
lakini sasa tutafika mahali pa kuuliza Mungu maswali kama haya.
Let us train our hearts to give thanks.
Tufunze mioyo yetu kushukuru.
Amen.
Amen.
There was one time that one of our pastor, Pastor Boy,
Kuna wakati mmoja pastor wetu, Pastor Mboe,
talked about the power of thanksgiving.
alizungumza kuhusu nguvu ya kushukuru.
That is a weapon.
Hiyo ni silaha.
That even when you are hardly pressed,
Hata wakati ambapo umefinyika,
when things seem not to work, you can still give glory to God.
mambo hayafanyi kazi, unaweza mpa Mungu utukufu.
Praise the name of Jesus.
Bwana apewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
So God is reminding the children of Israel, it is through my love that you are sustained.
Mungu anakumbusha wana Israeli, ni kupitia upendo wangu ambao nimewaweka.
Amen. Si vyenye ati mumetia jitihada.
Ti uria mwikirite kio,
It is through my love and mercies.
ni kupitia rehema zangu na upendo wangu.
Because you never chose me, but I chose you.
Kwa sababu mimi sikuwachagua, mimi hamkunichagua, niliwachagua.
Hallelujah.
Bwana apewe sifa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So that they are asking now, verse 2, verse 3, the Bible says, God continued to explain that Esau I hated, but Jacob I loved.
Mungu anazidi kuambia kwamba Esau nikamchukia, lakini Yakobo nikampenda.
And I say the reason as to why God goes to this content is because now he is responding to the question they asked.
Na sababu Mungu anaenda hapa ni kwa sababu anarudisha swali ambalo wameuliza.
And the Lord continued to say, but Esau I have hated
Mungu anasema bali Esau nimemchukia
and laid waste his mountains
na kuifanya milima yake kuwa ukiwa,
and his heritage for the jackals of the wilderness.
na urithi wake nimewapa mabweha wa nyika.
He is God.
Yeye ni Mungu.
Alisema Esau, his mountain have laid waste.
Anasema milima yake nimeifanya ukiwa.
Hallelujah. Okay, I don't want to go the dimension of predestination because that is not the theme.
Sitaki kwenda kwa mwisho wa mambo, lakini kwa sababu huo sio mwongozo wetu.
But the content here is to respond to the question that the children of Israel, they are asking God.
Lakini Mungu anajibu swali ambalo Wanaisraeli wameuliza.
And the Lord continued to say in verse 4, even though,
Anaendelea kwa mstari wa 4, ijapokuwa
now Edom, they are the generation of Esau.
Edomu ndio wana wa Esau.
Edomites.
Wana Edomu.
Wako katika hiyo lineage ya Esau. Now, even though Edom has said,
Ijapokuwa Edomu amesema
we have been impoverished,
tumepondwa pondwa,
but we will return and build the desolate place.
lakini tutarudi kupajenga mahali palipoachwa hali ya ukiwa.
Yani hata wakijikusanya pamoja waseme sasa vile tunaona bado tutajitia nguvu so that we can go and rebuild the desolate places.
Hata wakijirejesha waseme tutaenda tujenge mahali ambapo pamekuwa ukiwa,
The Lord of hosts says they may build, yes,
Bwana wa majeshi asema hivi, wao watajenga,
but I will throw down.
bali mimi nitaangusha.
Hallelujah. Yani anaonyesha Israeli, if I have decided to choose you,
Wana wa Israeli anawaonyesha hata nimewachagua nyinyi,
it is through my love that I will sustain you.
ni kupitia kwa nguvu zangu na upendo wangu nitawaweka.
So don't ask me this question, in what ways have you loved us?
Usiulize maswali haya, nimewapenda aje.
Hii episode inawaonyesha ya kwamba nawapenda.
Hii
Because even though they build the walls, I, the Lord of hosts, will come and bring that wall down.
anawaambia hata wakijenga kuta, mimi nitakuja na nitazibomoa.
They shall be called the territory of the wickedness,
Na watu hao wataitwa mpaka waovu,
and the people against whom the Lord will have indignation forever.
na watu ambao Bwana anawaghadhabikia milele, kwa sababu yeye ni Mungu.
Because he is the Lord. Amen.
Amen.
So the children of Israel, I said they had 7 questions they were asking the Lord.
Wana wa Israeli tumesema ya kwamba walikuwa na maswali 7 walikuwa wanauliza Mungu.
Among them was, in what ways, Lord, can you say that you love us?
La kwanza lilikuwa ni vipi unaonyesha upendo wako kwetu?
Since we've been in exile for those years, where were you, Lord?
Tumekuwa watekwa kwa miaka hiyo yote, umekuwa wapi?
You know, that one takes me back to the book of Job.
Hii inanipeleka katika kitabu cha Ayubu.
The book of Job is very interesting to read.
Kitabu cha Ayubu ni cha furaha sana kukisoma.
Chapter 38, 39 there,
Mstari wa, I mean, aya ya 38 pale,
Ayubu amefinywa mpaka anakaa mahali anaambia Mungu.
Ayubu amefika mahali anauliza Mungu maswali.
And he tells God, now I wish that we can meet.
Anauliza Mungu, natamani tunaweza kutana.
I will ask you questions until you will be unable to answer.
Nitakuuliza maswali mpaka utakosa kujibu, utashindwa kujibu.
Hallelujah. Job has been pressed.
Ayubu amefinywa.
Until now anamwambia Mungu, I wish we can. Mungu jitokeze tuonane, nikuulize maswali utaona hauna jibu.
Mungu, tupatane humundu humundu, nikuulize maswali.
Now verse 40 hapo 41 Mungu anasema, okay, now I am coming.
Mstari wa Pale 41 anasema mimi nafika.
Anamwambia kaa kama mwanaume because I want us we talk and negotiate.
Brace yourself like a man so that I can ask you the question.
Now, before the Job asked the Lord a question,
Kabla Ayubu kuuliza Mungu maswali,
swali la kwanza lenye Mungu aliuliza Ayubu ni hili.
Kĩũria kĩa mbere kĩa Ngai oririe Ayubu nĩ gĩkĩ:
That where were you when I was creating the world?
wewe ulikuwa wapi nilipokuwa nikiumba dunia?
Now Job was there and thinking, okay, where was I? Tracing back the genes and all that. And before he conceives the answer,
Kabla hata hajajibu, hata hajajua jawabu,
the second question was posed.
swali la pili akaulizwa,
Anaulizwa, show me, can you tell me which pillars holds the earth?
unaweza nionyesha ni vizingiti vipi vinavyoshikilia dunia?
Now, if it was you now being asked such questions, the pillars that, the geographers will tell us that the world or the earth is like a globe. Now, which pillars holds the globe?
Wewe kama ni wewe, ni vizingiti vipi vinashikilia dunia? Na
What power sustains that globe in that space?
ni duara. Hiyo duara imeshikiliwa na nini pale katika?
There are questions that you can be asked, and now you see you are out of your, you cannot be able to respond.
Kuna maswali unaweza ulizwa na ukose kujibu.
Before he answered, Mungu anamuuliza, do you feed the fish in the sea?
Kabla hajajibu, wewe unawapa samaki chakula?
I wish angeuliza ndege, kwa sababu sometimes naonanga wamama wanaanika maharagwe pale na vitu zingine, ndege zinakuja. Now, he was asked, do you feed the fish in the sea?
Aliulizwa, wewe nani anawapa chakula samaki wa baharini?
When the dust hardens in the clumps and the clouds clings together. He continued to ask all those questions. Do you hunt? See this, 38, 39. Can you hunt the prey for the lion? Yani, simba anakimbiza prey, wewe ukimbie, upite simba, ushike ile prey uiletee. Do you do that?
Amen.
Hallelujah. So, we cannot question God for who he is.
Hallelujah. Hatuwezi uliza Mungu maswali kwa vile yeye alivyo.
Because Jacob, he loved, Esau, he hated, and he is God.
Kwa sababu Yakobo akampenda, Esau akamchukia. Na yeye ni Mungu.
Amen. Hallelujah.
Amen.
That's why he chooses you to go through some temptations, and to another he gives another dispensation of another grace.
Ndiyo maana wewe unapitia hali hii na mwingine anapewa neema ya kupitia, asipitie hali kama ile.
Ingekuwa ni mmoja, pengine ni mmoja wetu alikuwa seli jana, pengine leo hangekuja kanisa.
Korwo nĩ ũmwe witũ ũrarĩ thero ira, ũmũthĩ hihi ndangĩrĩ kanitha.
Lakini mwenye alipitia bado ako hapa kwa sababu he is able to sustain the search.
No nĩ ũragereire thero e gũkũ tondũ Ngai nĩ aramũgereirie hau.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
He is God.
Yeye ni Mungu.
Ingekuwa mimi sijui ningefanya nini. Pengine,
Korwo nĩ niĩ ndiũĩ ũrĩa ingĩrekire.
Mungu anachunguza, anaona you are equal to the task.
Mungu anachunguza, anaona ya kwamba wewe utaistahimili majaribu haya.
Anaiashiria kwako.
Amen.
Amen. So some of the things that we go through,
Hallelujah. Mambo ambayo tunapitia wakati mwingine,
thank God it is you. Who else?
shukuru Mungu ni wewe, nani mwingine?
Amen.
Amen.
Matthew, whatever you go through, if it was me I was going through that, maybe I could have left the Lord.
Mathayo, yale ambayo umekuwa ukipitia, kama ni mimi ningeachana na Mungu.
Hello.
Amen.
Kuna watu wanagonjeka kahoma alafu Sunday hawakuji kanisa kwa sababu homa imewakalia.
Kwina o maroraga kahoma no matingĩũka kanitha nĩ tondũ homa nĩ maikarĩire.
Wengine they have patients in hospital, yet they report to the church and then report to the hospital later.
Kuna wengine wana wagonjwa katika hospitali, wanakuja kanisani na wanarudi hospitalini.
Zinaitwangwa graces.
Ni neema.
Amen.
Amen.
So may the Lord continue to bless us, and may the Lord continue to elevate us, even as we continue nourishing our souls through the book of Malachi.
Mungu azidi kutubariki na Mungu azidi kututia nguvu. Hata tunapozungumzia nafsi zetu katika kitabu cha Malaki.
So this book will teach us a lot.
Kitabu hiki kitatufunza mambo mengi.
Amen.
Amen.
And we say that it majors on three major things.
Lakini tulisema inashughulikia mambo matatu ya muhimu.
Maybe we do a recap. Number one is priestly laxity.
Ya kwanza ni uzembe wa makuhani.
Amen.
Amen.
So we will be revived in our priesthood.
Tutatiwa nguvu katika mahali petu pa utendakazi wa ukuhani.
Hallelujah.
Amen.
Because we've been called priests and kings unto the Lord.
Kwa sababu tumeitwa kama wafalme na makuhani kwa Mungu.
And we said before you become a king, you must go through the priesthood office.
Na tulisema kabla hujakuwa mfalme lazima upitie katika ofisi ya ukuhani.
Because any kingdom must have an attachment with a priesthood.
Kwa sababu kila ufalme una uhusiano na kuhani.
Amen.
Amen.
If you follow the thing that is happening to our governor of Nairobi,
Ukifuata mambo ambayo yanafuata governor mmoja,
you will understand that any leadership has got a spiritual force behind.
utagundua ya kwamba kila uongozi uko na nguvu zinazofuata.
Hallelujah.
Amen.
So Malachi is talking about priestly laxity.
Malaki anazungumzia kuhusu uzembe wa makuhani.
Vile watu wamerelax.
Wamekuwa tu wazembe.
Wameitwa katika kazi ya Mungu lakini wako tu pale.
Metito wĩra-inĩ wa Ngai no marĩ o hau.
Maybe in those eras they were just church seat warmers. They come, sit down and go home. They care nothing.
Labda tu walikuwa wanaketi tu kanisani, hawakuwa wanashughulika na jambo.
We said number two thing that Malachi will be talking about is the concerning tithes.
La pili tunazungumzia, Malaki anazungumzia ni kuhusu fungu la 10.
So we'll see that even as we continue exposing the book of Malachi.
Tutaona mambo haya tukiendelea kuzungumzia kitabu hiki.
And the last thing that Malachi talks about is the intermarriage between Israelites and the foreigners.
Na la tatu Malaki anazungumzia ni ndoa kupitia kwa wana wa Israeli na watu wa dunia.
I thank God because in our last service we were taught about the seed of God.
Juma lililopita tulizungumza kuhusu mbegu ya Mungu.
Because intermarrying now corrupts the seed of God.
Kwa sababu kujichanganya na watu wa dunia kuna haribu mbegu ya Mungu.
That's why Malachi arises and tells them, don't corrupt the seed of God.
Ndio maana Malaki anasimama anasema msiharibu mbegu hii ya Mungu.
Because wrong combinations will give wrong answers.
Kwa sababu mambo ya mchanganyiko ambayo ina shida italeta suluhisho ina shida.
Amen.
Amen.
You combine the wrong thing, you get the wrong answer.
Kileta mambo mabaya utapata jawabu mbaya.
So may the Lord do you good. May we stand on our feet,
Tusimame kwa miguu yetu
even as we continue declaring the love of God in our lives.
hata tunapoendelea kuzungumza upendo wa Mungu katika maisha yetu.
Hallelujah.
Amen.
It is good you understand that you never chose the Lord, but he chose you.
Ni vyema ugundue ya kwamba hukumchagua Mungu, ni yeye aliyekuchagua.
Because when you understand that you are chosen of God, your election becomes sure.
Kwa sababu ukigundua ya kwamba ulichaguliwa na Mungu, chaguo lako linakuwa la ukweli.
Amen.
Amen.
Hakuna kitu mbaya kama mapenzi ya condition.
Gutiri kindu kiuru ta wendo wa conditions.
Unapatanga mtu because amekununulia hiki.
Wendaga mundu tondu ni akuguriire giki.
Na je, hicho kitu kikiondolewa utampenda kweli?
Kindu kiu kingieherio no mwende.
Hallelujah. It is good we understand that we never chose him, but he chose us.
Amen. Ni vyema tugundue ya kwamba hatukumchagua, ni yeye aliyetuchagua.
We were more than, we were more corrupt.
Tulikuwa wa dunia sana.
Hallelujah.
Amen.
But even before you came to know him, he looked at you and he chose you.
Na kabla hujajielewa na kumuelewa akakuchagua.
Hallelujah.
Amen.
I think there is a word that the Spirit of the Lord is depositing in my heart in the book of Ezekiel.
Kuna neno ambalo Mungu anatia katika nafsi yangu katika Ezekieli.
Maybe somebody can be looking at that word in the book of Ezekiel, where the Lord tells Jerusalem
Ezekieli mahali ambapo Mungu anazungumzia Yerusalemu
that when you were born, there was nobody to cut your umbilical cord.
ya kwamba wakati ulipozaliwa hakukuwa na mtu wa kukata lililokushikanisha na mama.
There was nobody to wash you.
Hakukuwa na mtu wa kukuosha.
You know, the Lord found you when you are dumped.
Mungu alikupata ambapo umetupwa
And then he had mercy over your life.
na akawa na rehema na huruma kwako.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Because he is God. He chose us even before we came to know him.
Yeye ni Mungu alituchagua kabla hatujamjua.
Hallelujah.
Amen.
Na mtu amepata that scripture, the book of Ezekiel,
Ezekieli.
where the Lord tells Jerusalem, when you were born, there was nobody to cut your umbilical cord. You know, that's 16. Ezekiel chapter number 16. Chapter 16. Okay, let's go there. We can read that scripture and then we wind up. The scripture that has been deposited in my spirit. Ezekiel chapter number 16. Amen. Good, thank you.
Now, Ezekiel chapter number 16 from verse 1, we can read together.
Ezekieli 16 kuanzia 1.
Again, the word of the Lord came unto me saying,
Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu,
Son of man, cause Jerusalem to know her abominations,
ujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme,
and say, thus says the Lord God of unto Jerusalem,
Bwana mwangu aambia Yerusalemu hivi,
thy birth and thy nativity is of the land of Canaan.
asili yako na kuzaliwa kwako kwa kutoka katika nchi ya Mkanaani.
Now, see what the Lord is telling Jerusalem.
Ona vile Mungu anaambia Yerusalemu,
Hata kama nilikuwa naangalia genealogy, mimi singekuchagua.
ona angĩkorwo ndarorire kũrĩa waciarĩirwo niĩ ndingĩagũcagũrire,
Hallelujah, because your generation comes from those nations.
kwa sababu asili yako inatoka kule kwa Wakanani.
If the Lord was looking at my family background, mimi singechaguliwa.
Kama Mungu alikuwa anaangalia asili yangu singechaguliwa.
If the Lord was looking at the background where you come from, maybe the Lord could not have chosen you.
Kama Mungu alikuwa anaangalia asili yako hungechaguliwa.
But when the Lord looked at you, he had compassion of your life.
Lakini wakati Mungu alikuangalia akapatwa na huruma.
Anaambia Jerusalem, your fathers was Amorites.
Anaambia mababa zenu walikuwa Waamori.
That one disqualifies you to serve in my kingdom.
Hilo lina hauwezi fanya kazi katika nyumba ya Bwana.
And thy mother was a Hittite.
Na mama yako alikuwa Mhiti.
Now that combination takes you away from my congregation.
Hiyo inakuondoa katika watu wangu.
Hallelujah.
Amen.
Now verse 4, and for thy nativity in the day thou wasn't born, the navel was not cut.
Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliyozaliwa kitovu chako hakikukatwa.
That means you are still connected to your background.
Hiyo ni kumaanisha bado umeunganishwa na asili yako.
You know, when the Lord poses all those challenges or all those facts,
Wakati Mungu anaweka mambo hayo,
anakwambia wewe kama ungekuja karibu na mimi,
akwira angĩkorwo ndwaguhĩrĩirie,
kama ungekuja karibu na mimi with all those facts,
angĩkorwo wokire hakuhĩ nani na maũndũ macio, tũtingĩakuhanĩrĩirie.
hata hatungekaribiana. Lakini the Bible says that even though I pitied, verse 5, no I pitied thee.
Lakini Biblia inasema hapana jicho lililokuhurumia.
But verse 6, and when I passed by thee,
Verse 6. Nami nilipopitia karibu nawe
I saw thee polluted in thy own blood.
nikaona ukigaagaa katika damu yako.
And I said unto thee, when thou wast in thy blood,
Nilikwambia ijapokuwa katika damu yako uwe hai.
live. Hallelujah.
Amen.
So when the Lord looked at us when we were, even when before we came to know him,
Wakati Mungu alitutazama hata kabla hatujamjua,
even though we come from those backgrounds, the Lord looked at us and said, live.
hata kama tulitoka katika asili ile, Mungu alitutazama akasema ishi.
He never chose us. We never chose him, but he chose us before the foundations were laid.
Hatukumchagua, ni yeye aliyetuchagua.
Declare your love to God this morning.
Tangaza upendo wako kwa Mungu siku ya leo.
If you have been there where the children of Israel were,
Kama umekuwa pale ambapo Wanaisraeli walikuwa,
where you have been asking the Lord questions,
ambapo umekuwa ukiuliza Mungu maswali,
you can tell him, sorry, Daddy, today I know
unaweza mwambia Mungu, nisamehe, leo ninajua ya kwamba sikukuchagua, ulinichagua.
that I never chose you, but you chose me. If you were to consider my background, you could not have called me.
Kama umeangalia asili yangu hungeniita.
If you could have considered where I was born, Lord, you could not have called me.
Kama umeangalia mahali ambako nilizaliwa hungeniita.
If you looked at my genealogy, Lord, you could not have called me.
Kama uliangalia chanzo changu hungeniita.
But when you passed by me, you had compassion.
Lakini ambapo ulipita karibu nami ukapatwa na huruma, ukaniangalia ukapatwa na huruma.
When you looked at me, Lord, you had mercy. I thank you this morning.
Na kushukuru siku ya leo.
I thank you, Jesus.
Na kushukuru Yesu.
Come on, lift up your voice and thank God.
Inua nafsi yako na ushukuru Mungu.
It is not because of your righteousness that you have been called to service.
Si kwa sababu ya vile wewe ni mtakatifu umeitwa.
It is not because you have been born into a priesthood families.
Si kwa sababu umeitwa katika familia ya ukuhani.
Some of us come from a drunkenness families.
Wakati wengi wetu tumetoka katika familia za pombe.
Some of us are born by parents who do not know the Lord.
Wengine wetu tulizaliwa na wazazi ambao hawakumjua.
But today we are gathered here to give God praise.
Lakini siku ya leo tuko hapa tukimshukuru Mungu
Because he never chose him, but he chose us.
kwa sababu hatukumchagua, alituchagua.
When we were lost in our sins, the Lord had compassion over us.
Tulipopotea katika dhambi
Oh, we give you glory.
tunakupa utukufu,
We honor your name, O God.
tunakupa heshima.
Thank you for your love.
Asante kwa upendo wako.
Thank you for the agape kind of love.
Asante kwa upendo ambao haupimiki.
You loved us without any condition.
Ulitupenda pasipo mambo Ambayo yako pale.
We are thankful to you.
Tunakushukuru Yesu.
We are thankful for what you have done.
Tuna furaha kwa yale umetutendea.
We continue to declare to our seeds
Tumekuja kutangazia mbegu yetu
that they shall continue glorifying your name.
ya kwamba watazidi kushukuru neno lako,
The Lord will be upheld by your grace.
ya kwamba watasimamishwa na neema yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. What shall we do to give you glory?
Nini tutafanya tukupe utukufu?
What shall we do to exalt your name?
Nini tutafanya tuliinue jina lako?
We lift up the cup of salvation.
Tunainua kikombe cha utukufu
Thank you because of calling us to you.
kushukuru kwa sababu ya kutufia.
Jacob, you loved Esau, you hated.
Yakobo ukapenda, Esau ukachukia.
Lord, we are not better than them.
Sisi si wazuri sana,
We are not better than those who are drinking outside.
hatuko wazuri kupitia wale ambao wanakunywa pombe.
We are not better than those who are prostitutes outside.
Sisi si wazuri kupitia wale,
But by your grace and your mercies, Lord, you have called us unto service.
lakini kupitia rehema zako na neema umetuita katika utendakazi wako.
Help us that we may execute our duties.
Tusaidie tukatenda kazi,
Help us that we may not grow faint.
tusaidie tusikufe moyo,
Help us to understand that, Lord, you have called us to execute our work.
tusaidie kujua ya kwamba Mungu umetuita tukutendee kazi.
Rejuvenate our strength once more.
Tupe nguvu tena,
Mahali Bwana tumedidimia, twaomba ututie nguvu tena, so that we may not grow weary.
tuhe hinya rĩngĩ Ngai, nigetha tutikage hinya,
With the understanding that, Lord, you chose us.
tukimenyaga atĩ we nĩwe watwĩtire.
Those who won't give up, Lord, I pray
Arĩa marenda gũteanĩria Ngai ndahoya
that, Lord, may you hold their hand
atĩ nĩ ũkũmanyita guoko
and walk with them through the fire,
na utembee pamoja naye katika moto,
and walk by them through the waters.
tembea na wao katika maji,
In the mighty name of Jesus.
katika jina la Yesu.
I hear the voice of the Lord say that when you pass through the fire,
Nasikia neno la Mungu likisema ya kwamba